Wiki iliyopita iliripotiwa taarifa ya kifo cha mpanda milima maarufu kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Joshua Cheruiyot Kirui mwenye umri wa miaka 40 aliyefariki akiwa anapanda mlima Everest. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuripotiwa, familia ilikuwa inaendelea na jitihada za kupata mwili wa marehemu kwa ajili ya kustiri katika makazi yake ya milele. Lakini taarifa ambayo imetoka sasa siku ya leo ni kwamba familia ya Mkenya huyo aliyefia mlima Everest yaamua kuacha mwili wake mlimani. Habari kamili inasema kwamba familia ya mpanda mlima kutokea Kenya aliyefariki katika mlima Everest wiki iliyopita imeamua kuacha mwili wake mlimani. Joshua Kirui mwenye umri wa miaka 40 alipoteza maisha akiwa kwenye safari ya kupanda mlima huo mrefu kuliko yote duniani bila kutumia msaada wa oksijeni ya ziada. Kirui alikuwa akijaribu kuwa Mwafrika wa kwanza kupanda mlima huo bila msaada wa hewa ya ziada. Raia huyo wa Kenya pamoja na mwongozaji wake Nawang Sherpa, raia wa Nepal, waliangukia kwenye ufa wenye kina kirefu ulipo kwenye barafu karibu kabisa na kilele cha mlima Everest. Hadi sasa Sherpa bado hajapatikana. Familia ya Kirui imesema imefikia uamuzi huo mgumu wa kuacha mwili wake ubaki mlimani, kwani kujaribu kuutoa mwili huo mahali ulipo itakuwa kazi ya hatari kwa timu ya waokoaji, na familia isingependa kuweka maisha ya wengine hatarini. Ndugu yetu alipenda milima na milima ilimpenda. Tunafarijika kujua kuwa amepumzika kwenye sehemu iliyompa furaha. Hata hivyo, idara ya utalii ya Nepal imesema kuacha miili iliyokufa katika mlima huo ni kinyume na sheria. Sasa wadau pia wamekuja kujitokeza kwenye upande wa maoni kutoa comments zao kuhusiana na taarifa hii. Mwingine huyu hapa anasema kwamba majirani zetu wanapenda sana sifa, wajulikane na dunia nzima. Na shauri wabaki tu kwenye mbio basi. Usiku mwema watu wangu. Huyu hapa anajaribu kuonesha kwamba anawashauri wa Kenya wabaki kwenye upande wa riadha kwa sababu wamekuwa ni vinara sana katika eneo hilo, katika mchezo huo. Waachane na masuala mazima ya kupanda milima pasipo kutumia hewa za ziada. Mwingine amesema du, kwani huo mlima una kilomita ngapi? Hili ni swali la mjumbe pia ambaye amekuja kucomment hapo. Mwingine ameandika kufika kule sio rahisi, na yeye alikuwa anatafuta sifa, yamemkuta. Da. Wengine wamesema ha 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 ha, eti alipenda milima na milima imempenda sana. Da. Ni miongoni mwa baadhi ya maoni ya wadau ambao wamekuja kucomment kutokana na taarifa hii inayomhusu Joshua Kirui, raia kutoka Kenya, mpanda milima ambaye alijaribu kupanda mlima Everest pasipo kutumia hewa ya oksijeni ya ziada. Kikamtokea kifo na familia imeridhia kuacha mwili huo katika mlima huo. Lakini upande wa serikali pamoja na idara ya utalii nchini Nepal inasema kwamba ni kinyume na sheria kuacha miili ya marehemu katika eneo la mlima huo. Nini maoni yako? Pia natamani nione comment yako hapo kwenye eneo la comments. Mimi ni Mausha Prasta, ni VOT Media. Tunapewa nguvu na Sabrina Fashion kuhakikisha kwamba tunakusogezea updates pamoja na taarifa kadha wa kadhalika. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.